Tutaanza kuzungumzia sharti za hutuba mbili, na hizi ni sharuti za hutuba ya Ijumaa, kwamba kwenye swala ya Ijumaa ni lazima hizi sharuti zipatikane, kwa kuwa ni kuelimishana, si kufundishana. Sharuti, ukisikia sharuti maana yake ni kitu ambacho kwamba kimefuatiliwa kikakutwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwahi kuacha, yani katika lile jambo alikuwa akifanya. Kwa kuwa hutuba mbili za Ijumaa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwahi kuswali Ijumaa bila hutuba mbili, na kadhalika katika ufuatiliaji wa zile hutuba zake kulikutwa kuna haya mambo hayakuwahi kukosekana. Ndo wanazuoni wa fikihi wakasema hizi ni shurutu alkhutbataini au shurutu alkhutbatani, na kuna na arkanul khutbataini. Kadhalika kukakutwa kuna mambo ni lazima yaweko kwenye zile khutba. Nguzo ni kitu ambacho kwamba mahiyatu shay la tatahaqaqu illa bihi, ni dhati ya kile kitu. Ni kama wakati wewe mtu akikwambia huwezi kuwa Muislamu ila kwa nguzo tano, arkanul islami khamsatun, na maana haiwezekani mtu kuwa Muislamu mpaka azikubali hizi nguzo tano. Akubali kupiga shahada, kumshuhudilia Mwenyezi Mungu ni pweke, kumshuhudilia mtume ni mtume wa watu wote, akubali kuwa swala ni lazima, akubali kuwa zaka ni lazima, akubali kuwa hija ni lazima, akubali kuwa kufunga Ramadhani ni lazima. Lau akasema moja katika hizi kwamba mi zote nakubali ila kuswali sikubali kuwa ni lazima, haimaanishi kuna tofauti kukubali na kuswali. Manake ni Waislamu wengi sisi twaamini alladhina yuminuna bilghaibi, twaamini, lakini twaamini je, kwa vitendo au kwa maneno? Hapa ndipo suala. Kwa nini wewe waamini kwamba kuna hisabu alafu waibia watu, alafu wapokonya watu, alafu wanyanyasa watu, alafu watukana watu, alafu wawaua watu, alafu wawadhulumu watu? Sasa lakini mimi naamini mtu akikuuliza, bwana, waamini kuna hisabu? Naamini. Mbona matendo yako kama wewe hakuna hisabu kesho? Haya masala mbali. Ile ni uambiwa ni kuhakikisha ile imani yako. Kuna kuwa na imani na kuwa kuna na kuwa na imani ya uhakika. Sasa hizi khutba mbili zina nguzo, na nguzo kama hizi ni lazima zipatikane. Nguzo ya kwanza ni hamdullah, umuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima utamke neno la alhamdu wa mushtaqatihi au mashtuqa minhu, imma useme alhamdulillah au nahmadullah au innal hamda lillah. Lakini ukisema ashkurullah haiwi, ingawa ukifasiri alhamdulillah maana yake namshukuru, si basi nimesema ashkurullah. Kwa sababu gani haisihi? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haikupokewa kwenye khutba yake yoyote alikianza bila alhamdulillah. Kwa hiyo wanazuoni wakasema yoyote atakayekuleta khutba ya Ijumaa bila ya kuanza na kilima cha alhamdulillah au mashtuqa minhu, kinachotolewa katika kilima cha alhamdu, tukasema hamdan lillah, nahmadullah, innal hamdalillah, yote itatosha. Lakini ukisema ashkurullaha haiwi, sababu Mtume hakupokewa kwenye khutba akisema au athanau lillah.
Hamdan au ahmadu au alhamdu. Kadhalika as-salah ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni hamdulillah ni katika khutba ya kwanza na ya pili. Kadhalika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sigha yoyote, haina lazima sigha, yani sigha ni maana matamshi. Tamko lolote linaonesha wewe wamswalia Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin au Allahumma au sallallahu ala Muhammadin au sallallahu ala Muhammadin. Na hata kama hukutaja tamko la Muhammad ukasema Allahumma salli ala nabii al-ummi al-hashimi, lolote tamko litaonesha kwamba wewe wamswalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Manake hii sifa yarudi kwamba haina ila ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam itatosha, lakini ni lazima umswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni lazima katika zote hutuba mbili. Hutuba ya kwanza kupatikane neno la kumswalia Mtume, na hutuba ya pili ipatikane neno la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haitoshi kuelezea habari kama ukasema Mtume alizaliwa Maka, Mtume alikufa Madina, huku sikumswalia, huku ni kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima kupatikane kumswalia. Na tulieleza wakati sisi tunaposema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, wengine hukutia makosa kukwambia yeye Mtume hakusema sayyidina, na kwambia wewe huelewi lugha, kwa sababu lugha ni Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu niswalie. Sasa wewe kweli wewe waweza kumwambia babako niite Mr. fulani? Hata kama wewe ni president, wewe babako utamwambia mimi niite Mr. President, yeye ni babako atakuita. Sasa heshima wewe kwa babako hujitukuzi wewe kwa sababu ni kijana. Sasa hii walillahi almathalul ala, Mtume amwambia Mwenyezi Mungu mswalie Bwana Muhammad, haiwezekani. Atamwambia tumswalie nani? Muhammad hivi hivi, kwa sababu yeye aomba kwa Mungu, aomba kwa Mungu, Allahumma salli ala Muhammad, kwamba yeye ameomba kwa Mungu. Lakini mimi sasa nikimwomba Mungu mimi si mtume, mimi namuomba Mungu amswalie ambaye ni bwana wangu, ndo maana yake. Pale ukisema sayyidina, maana yake namwambia Mungu mswalie huyo ambaye ni bwana wangu. Huwezi kumtia makosa mtu kwa kusema sayyidina. Huyu ametunga maqamul adab, wanazungumza katika lugha. Mwingine yuwatunga maqamun nas. Mtume amesema hivi na mimi nasema hivi. Mtu akisimama, babako amesimama akasema mimi Alwi, na wewe utasema hapa amesimama Alwi. Wewe utasema hapa amesimama mzee wangu, baba yangu. Yeye mwenyewe amesema mimi nimesimama hapa, mimi naitwa Alwi Muhammad, na wewe kijana huna adabu, usimame sema tumemsikia hapa amesimama anaitwa Alwi. Ha, watu wote watakushangaa, hata kama yeye amesema, lakini wewe utasema a, hapa amesimama mzee wangu, au hapa amesimama mwalimu wangu, hapa amesimama bosi wangu. Ingawa yeye bosi wako ametaja jina lake, mimi hapa fulani bin fulani, na wewe hutotaja tu lile jina, lazima utaongezea sifa. Kwa nini? Kwa sababu wamuheshimu. Kwa hiyo ni lazima katika khutba, kwanza alhamdulillah, pili kumswalia Mtume kwa kutumia neno la kumswalia, Allahumma salli, umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zote hutuba mbili. Lau mtu atahutubu bila kuleta kilima cha alhamdulillah, lau mtu atahutubu bila kutomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hutuba itakuwa imepungua nguzo katika nguzo za hutuba. Hatuwezi kuita hutuba, ni lazima hutuba kuwa ni hutuba kupatikane nguzo tano. Leo tumezungumzia mbili. Nguzo ya kwanza ni alhamdulillah, nguzo ya pili ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.